Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara nne mfululizo. Sasa hivi wapo katika maboresho ya kikosi chao. Wameweza kushuhudia wakiweza kutoka pale nchini Morocco kwenye kambi ambao walikuwa wakiweza kuweka takriban kama siku 10 na kuweza kumalizika. Sasa hivi story kubwa mjini kuhusiana na mambo mawili. Hapa nazungumzia Simba Day pamoja na uzi mpya ambao wameweza kuutambulisha kwa siku ya jana. Unazungumzia kuhusiana na kilele cha Simba Day ambapo ni tarehe 19 ya mwezi wa 9 ambapo tena kufanyika pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku wapinzani wao wenyewe walishafanya huko ikapita. Sasa hivi Wekundu wa Msimbazi wamekuja pia na slogan yao, wanasema kwamba one team one dream, yani kwamba timu moja ndoto moja. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi pia wanakwambia wametambulisha jezi zao mpya, jezi kwa ajili ya msimu wa 2021-22 ambazo watakuwa wakiweza kuzivaa katika michezo yao ya nyumbani pamoja na ugenini. Sasa pia unaambiwa kuna good news nyingine, ni kuhusiana na kuweza kumtambulisha msemaji mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Salama Jabir, moja kati ya watangazaji wa kongwe kabisa wa vipindi vya burudani hususan kwenye TV, na mara nyingi amekuwa akionekana sana katika ile mashindano ya BSS, yani Bongo Star Search, ya kutafuta vipaji. Amekuwa akiweza kupata umaarufu wake mkubwa kupitia huko, pia kupitia katika kipindi cha Mkasi. Sasa unaambiwa kwamba huyu ndo anakuja kuwa mrisi wa Haji Sunday Manara baada ya Ezekiel Kimwaga mkataba wake kuweza kumalizika pale Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kwamba Ezekiel Kimwaga mkataba wake ulikuwa ni wa miezi miwili tu, na sasa hivi naye akasema kwamba hawezi kuongeza, anaondoka zake kuelekea kwenye majukumu yake mengine. Sasa pia unazungumzia bwana Haji Sunday Manara ameweza kutoa kauli yake baada ya kuweza kusikia Salama ndio anakuja kuwa mbadala wa kile kiti chake, na ameweza kutupa dongo kuelekea upande wa Wekundu wa Msimbazi na kusema kwamba namnukuu kile ambacho alichokisema bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba nilisema hawa wanataka kuifanya Simba yao taratibu, mnaanza kuelewa, yani taratibu Simba itakuwa ya Wahindi. Naona wamemchukua rafiki yao kuwa msemaji, unaona bana ehe. Sasa Haji Manara mara ya kwanza kabisa nikukumbushe, aliwahi kufunguka kipindi kile anaondoka, akasema kwamba Mo Dewji pamoja na Barbara wameweza kufukuza takriban kama wafanyakazi 10 na Manara akiwemo, ili mradi tu kuweza kufanikisha mambo yao ya upigaji, akidai kwamba kuna fedha ambazo zimekuwa zikiweza kutoka pasipo taratibu, kuna mambo yakiweza kuendeshwa pasipo yani kueleweka. Kwa hiyo anadai kwamba Wekundu wa Msimbazi taratibu imeanza kuwa timu ya Wahindi. Unafahamu kwamba Mo Dewji, Asili yao kama vile ya watu kutoka Asia. Kwa hiyo anasema kwamba taratibu Simba inakuwa ni ya Wahindi. Pia kuna jezi zao za wekundu wa Msimbazi, kuna ile B29. Manara akauliza ule ni mwaka wa Mo Dewji ama ni mwaka wa baba yake, kwa sababu ile B29 watu hawajaelewa kwamba ni kitu gani ambacho amekiweka pale kuna ile jezi. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hii kauli ya Haji.